Mtazamaji wa Tabibu TV, na sasa ni wasaa kutazama Tabibu Habari, ambapo ni mkusanyiko wa habari za afya nyinginezo kitaifa na kimataifa, vile vile habari za michezo na burudani. Mimi ni Halima Kiure, ungana nami mwanzo hadi mwisho wa taarifa ya habari. Lakini kwa kwanza, hebu tuangazie kwa muktasari yale tuliokuandalia usiku wa leo. Katika habari za afya, safari ya matibabu ya Ahmed Albaity huko nchini China yatimia. Habari nyinginezo, vijana ni nguvu kazi ya taifa. Kauli hii imetolewa na Prosper Joseph aliyeamua kujiajiri. Na katika habari za kimataifa, wananchi nchini Italia wanapiga kura baada ya kampeni zilizoangazia zaidi masuala ya uhamiaji na uchumi. Na katika habari za michezo na burudani, Yanga kuvaana na Township Rollers kesho. Na sasa mtazamaji, ni wasaa kuanza taarifa ya habari ambapo tunaanza na habari za afya. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda ametimiza ahadi ya kugharamia safari ya matibabu ya Ahmed Albaity huko nchini China. Kwa taarifa zaidi tuungane naye ripota wetu Zakia Nanga.
Ahmed Albaity ameugua kwa takriban miaka 10 sasa na alipangiwa na madaktari kwenda kupatiwa matibabu nchini China miaka 2 iliyopita, lakini hakuweza kwenda kutokana na kushindwa kumudu gharama za matibabu, na hatimaye kupitia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda na wadau mbalimbali, Bwana Ahmed amefanikiwa kusafiri.
Nimeona.